Jina yangu ni kamishna msaidizi wa jeshi la polisi, naitwa Simon Maigwa, ambaye ni kamanda polisi mkoa wa Kilimanjaro. Moja majukumu yetu ya msingi ni kuzuia uhalifu, na kwa mujibu wa muundo wa kanuni za kudumu za jeshi la polisi ni kulinda maisha ya raia na mali zao. Moja, nilivyofika nimegundua kwamba maeneo mengi kuna haya madawa kulevya, mirungi, gongo na madawa mengine, lakini hili limeathiri sana kwa sababu mmomonyoko wa maadili. Maadili yanaanzia kwenye jamii. Jamii ile, ndio maana nimepata nafasi ya kuja kuongea na waheshimiwa diwani ambao ni wawakilishi katika yale maeneo. Elimu kwanza ianzie kwa wananchi wenyewe, watambue kwamba hicho wanachokifanya hakipo kisheria. Kwa nini sasa kifanyike jeshi la polisi kuhakikisha kwamba tunatokomeza uhalifu? Kwanza ni kuwaelimisha wale wananchi, kuhakikisha kwamba wanatengeneza vikundi vya ulinzi na ulinzi shirikishi katika maeneo yao, kuzuia uhalifu mbalimbali ikiwemo na madawa ya kulevya. Lakini pia tuhakikisha kwamba katika hizo kata tunahakikisha kwamba kuna kata, kila polisi kata anaishi katika ile kata. Lakini pia tutatengeneza vikundi vya task force tukicombine, tukishirikisha idara mbalimbali zinazohusikana, kwa sababu kumbuka karibu mkoa mzima wa Kilimanjaro ni mpakani. Kwa hiyo kuna miingiliano ya watu kutoka mkoa nchi jirani na sisi. Lakini tumejipanga vizuri kwa kushirikisha na wananchi.
Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, ndugu Maija na timu yako, tutakuwa ushirikiano. Sisi kama halmashauri, madiwani ndio viongozi wa kata hizo, tuna watendaji wetu wa mitaa, wa kata ambao ndio wenye viti kamati ya usalama, tuna viti wa mitaa. Tukishirikiana tunahakikisha kwamba madawa ya kulevya manispaa ya Moshi sasa.
Kwa hiyo nimuombe tu RPC kwa kuwa ndio mkuu wa ulinzi na usalama mkoa, tamko lake litatusaidia sisi kusimamia kuhakikisha kwamba kila mwananchi anakuwa amejiorodhesha kwenye daftari. Kuna ambao tunakutana nao, tunakutana na vizingiti kwa sababu tunakosa ile nguvu ya kuwalazimisha. Sasa hoja yako ikitoka kwenye vyombo vya habari, na sisi tutaisimamia kule kwamba hili ni jambo la mkoa, sio jambo la kata. Jambo la pili ni kuombe sana mkuu wa operation na RPC kwa ujumla. Mkoa wetu wa Kilimanjaro haukuwa na historia ya ulevi kama ilivyo sasa. Lakini sasa kumekuwa na ulevi uliopindukia ambao mimi naamini kwa asilimia 70 au sio 80 ndio unaochangia sana uhalifu kwenye mkoa wetu na manispaa yetu.
Kwamba unapopanga askari hawa kwenye kata sasa, angalia na zile kata ngumu. Mimi namshukuru Mheshimiwa Zuberi amesema ukweli kwamba kuna matatizo kule. Hata mimi nasema kuna matatizo Kaloleni. Lakini ziara hizi ambazo nakwenda kuzifanya zinaweza zikatusaidia kukaa na wewe tukakupa mambo mengi zaidi, mengi mengi mengi, kwa sababu watu wanakamatwa kule Kaloleni karibu kila siku watu wanakamatwa, lakini huoni kwamba kesi imefika mahakamani. Hilo nalo ni tatizo. Kwa hiyo niombe wakati unawapanga askari hao, angalia zile kata ngumu basi.
Asante.